Hakika kutawalia, kusimamia na kuongoza mambo ya watu, kwa maana aliyepewa mamlaka ya kuongoza mambo ya watu kufanya hivyo, min a'dhami wajibati dini, ni katika moja miongoni mwa mambo ya wajibu mno katika dini, kwa maana kuwepo mtu ambaye anaongoza wengine na wengine kuwa ni watiifu kwake. Kisha akasema bali jambo hilo ni katika wajibu wa dini, bal la qiyama lidini illa biha, bali hakuna kusimama dini ikasimama imara isipokuwa kwa kuwepo viongozi wanatuongoza sisi tukawa katika kufuata maelekezo yao.
Wapongeze sana walionitangulia kuzungumza jambo la msingi muhimu la amani katika nchi yetu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, na nchi hii mara zote migongano inatokea kipindi cha uchaguzi, na sasa hivi tunaelekea uchaguzi, maneno yashaanza. Si nia yangu kuzungumza habari za maneno yanayosemwa hapa, lakini nia yangu ni kuambia wananchi tuwe na hadhari. Ukipoteza amani ushapoteza mengine yote. Hatutaki tufike huko. Tunataka amani, tunataka usalama, tunataka utulivu katika nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya maendeleo, ili tuweze kuishi maisha yetu, ili tuweze kufanya ibada zetu kwa raha kabisa. Na kuipoteza, kama alivyosema shekhe hapa, mwanzo wake ni maneno. Tuwe makini, tuwe makini na watu wanaoshajiisha uvunjifu wa amani.